Yes, of course, namu mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, na nukuu kilichozungumzia na kocha Gamondi kupitia katika press conference aliyofanya hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, katika benki ya NBC Premier League ambao ndio wadhamini wa ligi kuu ya hapa Tanzania. Sasa of course leo amefanya mkutano na waandishi wa habari kuelekea mechi ya kesho ambapo itakuwa ni Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna mengi ambayo amezungumza, lakini pia niko hapa kukupa full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na ni watu wawili tu ambao wamezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Jamani, mnafahamu kuhusiana na ubora wa club Dar es Salaam Young Africans, lakini pia nikizungumzia safu zao zimekaa kuwa poa kabisa. Tunafahamu kabisa uwezo wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho wamekifanya. Sasa ukizungumzia mihimili ambayo inahakikisha kwamba Yanga inakaa poa kabisa, ukosi kumtaja Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, lakini pia mbali na hapo ukosi kumtaja Azizki kutokea Burkina Faso, mwamba wa Ouagadougou, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Kongo kutoka DRC Congo. Wote hawa ni mihimili mitatu ambayo inahakikisha kwamba Yanga inakaa poa kabisa katika kuhakikisha kwamba matumaini ambayo wamejiwekea ni kuvuka mpaka boda. Kesho ndio tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, ni siku pendwa kabisa, siku ambayo mashabiki wa mpira, nikizungumzia mashabiki wa Simba ambapo anapatikana pale Msimbazi, lakini pia nikizungumzia mashabiki wa Yanga ambapo anapatikana pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Wanasubiri mpira wao ama dabi ya Kariakoo kwa ukubwa kwelikweli, huku tukiwa tumetamatisha dabi ya Dar es Salaam, nikizungumzia dabi ya Mzizima ambapo iliwakutanisha Azamfc, lakini pia mbali na hapo Dar es Salaam Young Africans. Sasa hii ni dabi ya Kariakoo. Sasa watu wawili huenda wakakosekana kesho kwa majeruhi ambao wameyapata katika mchezo uliopita. Tunafahamu kabisa ubora wa Azizki ulikuwa na nyakati nzuri kwelikweli, na jana tumetangaziwa kwamba Azizki ndio amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, lakini pia na Pacome Zouzoua huenda naye akakosekana kesho kwa kupitia katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hii ni according to mwenyewe kocha Gamondi amezungumza na waandishi wa habari leo hii. Leo nimekuja kukupa hapa nukuu ambayo amezungumza kwamba vijana hawa wawili huenda wasishiriki kesho katika mpira mzito dabi ya Kariakoo. Tunasema kwamba dabi ya kisasi mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kufanyiwa vurugumai kule mitaa ya Tanga, jijini Tanga katika ngao ya jamii. Pengine mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Pengine ni kipi ambacho kimekugusa labda Pacome Zouzoua lakini pia Azizki kukosekana katika mchezo wa kesho? Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku.